Mimi kwa jina naitwa Ayubu Sereri, ni mwanakijiji wa Komtoro. Komtoro ni kijiji cha muda mrefu sana, ni kijiji mama kwa Usandawe, yaani asili ya Usandawe, na hapa ndio makao makuu ya tarafa. Komtoro ina historia ndefu na Komtoro ina umaarufu wake. Kwanza kabisa labda nichukue tu nafasi kuishukuru serikali kwa kipindi hiki cha awamu ya tano ya Mheshimiwa John Joseph Magufuli, na mpaka sasa hivi Komtoro tumeshapata umeme. Komtoro ina taasisi nyingi. Kuna kituo cha afya ambacho tayari na chenyewe kimeshaboreshwa, kuna majengo mazuri sana. Nafikiri waandishi wa habari sijui mtaenda kuona, na umeme sasa hivi utaenda kuzinduliwa pale, kuwashwa. Ni kituo kizuri sana tumejengewa. Lakini pia kuna taasisi ya polisi kipo kituo kikubwa tu. Pia kuna mahakama, pia kuna sekondari, pia kuna ofisi pamoja na kota za pori la akiba la Swagaswaga iko hapo jirani tu, kuna majengo mengi tu. Kwa hiyo ni kijiji ambacho kina sifa ya pekee kwamba ni kijiji ambacho kina taasisi nyingi, kina watu wengi, kina fursa nyingi, kuna sekondari, kuna shule ya msingi na kadhalika na vitu vingi tu. Kwa hiyo ni senta kwa ujumla wake katika maeneo haya yote ya tarafa mbili, Farkwa na Komtoro. Komtoro ni kijiji ambacho kinategemewa katika mawasiliano mbalimbali. Japo kuwa mawasiliano katika kijiji hichi kwenda mkoani ni mbali, kwenda wilayani pia ni mbali. Lakini senta hii ni kubwa ambayo ina vijiji zaidi ya 29. Kwa hiyo kijiji hichi kupata umeme kuna fursa kubwa sana. Kwa mfano kibiashara, kuna vitu ambavyo kijiji hiki kinaenda kupata huduma kutoka mbali sana, kilomita 130 kwenda Dodoma kupata huduma, aidha hata ya mafuta tu ya alizeti. Lakini tumepata nishati hii ya umeme, ina maana hapa tutapata viwanda ambavyo watu watasindika mafuta yao wakulima hapa, na mambo mengi ya nishati, hata kwa mfano wapishi kina mama, mambo ya kuni tena ya watasahau, watapika kwa kutumia nishati. Kwa hiyo umeme una faida kubwa sana katika kijiji hiki. Watu wamepokea kwa mikono mikubwa sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla. Wameshukuru sana. Kingine, kijiji hiki sasa hivi kimeshaanza kuwa na wawekezaji wengi ambao wamevutika tayari kwa sababu tayari tumeshapata umeme. Wawekezaji wapo wamejitokeza ambao wanatoka hata mijini kuja kuwekeza, kuweka viwanda vya sembe, kuweka viwanda vya alizeti, kuweka hata magrili haya ya kuchomelea tu, tulikuwa tunaenda kuchomelea Dodoma kilomita 130 unaenda kufuata dirisha tu la kuchomelea. Lakini maadamu nishati hii imefika hapa, tayari watu wameshafungua sehemu za kuchomelea, sehemu za kutengeneza magrili, madirisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo faida ni kubwa mno. Kwa kweli sasa hivi niseme tu kwamba wananchi sasa fursa hii wachangamkie.
Jina naitwa Arafa Athmani Leso. Na nashukuru kwa kufika umeme hapa kwa Mtoro, na najua kwamba umeme huu utatusaidia, yaani kama ni kwenye visima tutachota maji kwa karibu, na kama ni hospitalini najua tutapata mwanga mzuri pale wakina mama tunapojifungua, na watoto wetu watanufaika kwa kusoma, kwa kupata masomo, yaani jioni wanaporudi kutoka shuleni. Maoni yangu mimi ndio haya.
Sawa, subiri haraka. Awali kabla umeme haujawashwa pale kwenye kituo cha afya mlikuwa mnapata changamoto gani?
Changamoto zilikuwepo nyingi sana, yaani unaweza ukafika usiku kwanza usikute madokta mpaka afatwe na mlinzi, na mlinzi aje, sola unakuta beti zimezima, yaani mzazi unajifungua kwa kutumia labda simu au tochi.
Lakini baada ya umeme kuwepo sasa hali
Baada umeme kuwepo sasa hivi, kwa kweli huduma ni nzuri, wakina mama wanajifungua vizuri, yaani kwa kweli hata madokta tunawashukuru.
Kwa majina naitwa Mbaraka Khalfan Mbaraka, ni mkazi wa hapa kwa Mtoro. Mimi binafsi nimefarijika sana na kupatikana kwa umeme. Mimi ni mjasiriamali kwa kutumia yani kwa maana kwamba Kwa kutumia au kujituma mimi binafsi shughuli zangu na za kiufundi ambao ufundi wa elektroniki. Mimi ni fundi ambao natengeneza ma TV, natengeneza simu, natengeneza inverter. Ujio wa umeme kwa kusema kweli utatukomboa kwa maisha yetu ya mbele na siku zijazo. Kwa kusema kweli, umeme huu utakuwa umeleta maendeleo kwa kijiji kizima cha Kwa Mtoro. Vile vile vijana ondokea ambao wako bado shule, yani watakuwa wamepata yani mambo mengi sana kwa kupitia umeme. Ya kwanza watapata elimu, pili watakuwa wanajituma kama ujasiriamali. Kwa kweli ni faraja kubwa sana. Yaani hayo yote tunaishukuru serikali yetu kwa kutuletea umeme huu. Vile vile tunamshukuru vile vile Rais kwa kutuletea umeme huu. Kwa kweli tunaiomba serikali iendelee kututizama kwa mikono yote, kwa macho yote.